What's popping? Big Vibe Day kwa upande ile wiki ambayo inazidi kumake line sana na wale ma celebrities ambao kwa all over the Tanzania wanazidi kuwa ni moja ya most celebrities ambao wanafanya vizuri sana katika upande mzima wa trends zao, ukiachana na Marioo Totobadi, bila kumsahau penzi lao kati ya yeye pamoja na mtoto Paula. Lakini unaambiwaje kwa ile hottest couple amezidi kuja kwa kasi sana ni kuhusu couple ya Ally Kamwe pamoja na mtoto Hamisa Mobetto, namaanisha Mama Dylan. Lakini unaambiwaje kwa upande pia wa Madam Tanzanian Sweetheart ambaye kwa sasa hivi anazidi kuroll sana na mtoto Whozu Dingo, unaambia ni moja ya hottest couple ambayo ina malengo makubwa sana. Ukiachana katika moja ya interview ambayo ilikuwa ni exclusive interview ambayo aliweza kuifanya Whozu kwa Wasafi, alizungumza kwamba huenda kukawa kuna matarajio makubwa sana kwa upande wa kuweza kumzalisha upande mzima wa dada yetu Madam Wema Tanzanian Sweetheart. Tunafahamu kwa tatizo la Madam Wema ambalo huwa linamsumbua sana ni katika upande mzima wa kuweza kupata mtoto, na maanisha ana upande mzima wa tatizo lake la kizazi, lakini kwa Whozu ameweza kumtoa hofu kwa kumwambia 90% na kuendelea, basi yeye ni mwanaume aliyekamilika na huwa akilitaka lake huwa linakamilika. Tunafahamu hatukuwahi kuja kuwaza kwa upande wa Tunda kuja kumzalia Whozu, lakini pia nazidi kuambiwa kwa upande mwingine kwa sasa hivi Madam Wema Sepetu pia kuna wengi sana ambao hawakuwahi kutarajia kwamba mtoto Whozu atakuja kutembea na Wema Sepetu, na maanisha kuweza kumkamatia goma dada yetu ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwa upande wa tasnia ya filamu, lakini pia kwa upande pia wa celebrities ambao tunafahamu moja ya mwanamke ambaye ni moja ya most celebrities kwa upande wale wanawake, basi huwezi kumwacha Madam Wema Tanzanian Sweetheart. Lakini ambiwaje, kama siweza kusanua, cha msingi ambacho tukiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel ya Hatuboy Media, and this is how we do. Basi unaambiwaje, Whozu kama Whozu tumeweza kuona katika Insta story yake ameweza kuweka moja ya maneno ambayo yalikuwa ni kama fumbo kwa upande wa baadhi ya mashabiki ambao wanazidi kufuatilia akaunti zake, ni kwamba Wema Sepetu kwa sasa hivi huenda akawa nafasi kubwa sana kuja kwa kesho na kesho kutwa kuja kuwa mama mzazi wa mtoto wake ambaye atakuwa ni mtoto wa pili sana. Limeweza kuwa ni fumbo, lakini hatimaye lina ukweli ndani yake, na unaambiwa za chini ya kapeti kuanzia wale mashilawadu wakina Juma Lokole, bila kuwasahau kina Baba Levo na Mwijaku. Unaambiwa ni moja ya story ambayo imezidi kumake line sana, lakini pia imeweza kufufuliwa na kuweza kuongelewa kwa kina sana katika upande mzima wa umbea ambao inasemekana Whozu kama Whozu haijafahamika kwamba huenda madaktari waliweza kusaidia swala hilo, au Whozu kama Whozu ameweza kudhihirisha kwamba yeye ni mwanaume na huwa akilitaka lake basi linakuwa. Haijafahamika kwa upande wa Whozu kama Whozu ameweza kutumia kitu gani ambacho huenda kimeweza kumfanya Wema Sepetu aweze kunasa mimba. Tunafahamu ni takriban zaidi ya miaka 4 kwa upande wa Wema Sepetu hajawahi kunasa mimba, na inamaanisha mpaka leo hii tunajua na tunafahamu kwamba hana mtoto. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kama lisemwalo na Whozu haijafahamika kwamba anatafuta kiki kupitia Insta story au anatafuta tu trending aweze kuzungumziwa, lakini kama ni kweli ambao ameweza kuzungumzwa katika Insta story ya Whozu kwa kuweza kusema kwamba kesho na kesho kutwa wana asilimia kubwa kwamba yeye akawa baba mtoto wa mtoto wa Wema Sepetu ambaye atakuwa kwa upande wa Wema itakuwa ni mtoto wake wa kwanza, lakini kwa upande wa Whozu atakuwa ni mtoto wa pili. Kwa hiyo kama lisemwalo lipo, basi kuna asilimia kubwa sana kuweza kusema kwamba Whozu anastahili tuzo na anastahili pongezi kwa kuweza kusema kwamba yani alitakalo huwa linakuwa, kwa kuwa tunafahamu kwa upande wa Tunda ameweza kufanikisha hilo na kuweza kumzalisha, lakini hatimaye kwa sasa hivi tunafahamu yupo kwenye hottest couple kati ya yeye pamoja na Madam Wema Sepetu. Shout out sana, lakini pia ni furaha kubwa sana kwa upande wa Whozu kama ambalo ameweza kuliongea, na nazidi kunukuu kwamba kama ni moja tu ya kiki au ni moja pia ya trending story. Tunafahamu moja ya wasanii ambao huwa ni jambo la kawaida sana kuweza kuandika vitu ambavyo huenda vikawa havina ukweli ndani yake. Kwa hiyo kwa upande wa Whozu pia huenda kawa nafasi pia nyingine ya wale mashabiki ambao wanazidi kuwa ni active sana kwa upande wa kuzidi kufuatilia kapo yake, wanatamani sana iweze kuwa kweli, lakini kama ni moja pia ya kiki au ni moja tu ya kutafuta trending katika upande mzima wa muziki wake na maisha yake pia ya sanaa, huenda itakuwa ni jambo ambalo linaweza kuwa disappoint sana mashabiki zake ambao wanazidi kufuatilia katika upande mzima wa maisha ya Whozu Dingo. Tunafahamu aliweza kuandika Insta story saa 6 usiku. Tunafahamu kwa upande wa siku ya jana ilikuwa ni moja ya siku ambayo huenda ilikuwa ni moja ya siku more special sana kwa upande wa mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia moja hottest couple kati ya Whozu pamoja na Madam Wema Sepetu. Bwana, ni moja ya issue ambayo inazidi kumeka line sana, lakini pia inazidi kutrend all over kwa kuzidi kusubiri kwamba kesho na kesho kutwa huenda Whozu akawa baba mtoto wa dada yetu Madam Wema Sepetu. Lakini pia ukiachana hilo, katika exclusive interview ameweza kufanyiwa na Wasafi aliweza kulizungumzia swala zima la kesho na kesho kutwa, pia ana plan ya kuweza kumuoa Madam Wema Sepetu. Namaanisha kwa upande wa Wema Sepetu hawezi kuondoa hofu kwa kuwa ameweza kumpata mwanaume sahihi na pia ni mwanaume wa ndoto yake. Kwa kuwa tunafahamu Whozu kama Whozu kipindi cha nyuma alishai kumtongoza Wema Sepetu katika miaka miwili za kupita, lakini unaambia ni moja pia asili ambayo aliweza kuitoa kwamba alikataliwa na Mama Wema Sepetu. Kwa kuwa tunafahamu kipindi ambacho alikuwa na date na Tunda, basi unaambiwa alishai kuchepuka na kuweza kujaribu kumtongoza Wema Sepetu, lakini unaambiwa kwa majibu ya Wema Sepetu aliweza kumkataa na aliweza kumcrush kwa asilimia kubwa. Lakini kwa kuwa Whozu kama Whozu, moja ya crush lady ambaye alishawahi kukaa na kumwaza na mwanamke wa ndoto yake, alikuwa akitamani sana kuja kutembea naye na kuweza kudate naye, alikuwa ni Wema Sepetu. Basi unaambiwa kwa kipindi kile alijaribu kutumia nafasi sana kuweza kumkea Wema Sepetu, lakini pia kutake time ya kuzidi kuonyesha kwamba anamhitaji Wema Sepetu na yuko naye serious kabisa katika upande mzima wa mahusiano ambao aliamini kwamba yanawezekana kesho na kesho kutwa kuja kuwa mwanaume wake wa faida, lakini pia mwanaume wake pia wa dreams za Wema Sepetu ambao kwa sasa hivi tunafahamu, tunajua kabisa anahitaji mwanaume ambaye ataweza kumcontrol katika upande mzima wa kisaikolojia na zile feelings ambazo huenda zikawa zinazidi kumfanya azidi kujiliwaza na upande pia wa maisha aliyokuwa nayo kwa sasa hivi Wema Sepetu. Tunafahamu amedate na wanaume wengi sana, lakini inafika time kwamba naye ni mwanamke, umri unazidi kwenda. Kwa hiyo kumpata mwanaume sahihi ambaye kwa wakati sahihi huwa ni moja pia ya furaha, kitu ambacho sidhani tu kwa Wema Sepetu peke yake, lakini kwa mwanamke wa aina yoyote kumpata mwanaume sahihi kwa wakati sahihi huwa ni jambo la furaha sana. Kwa hiyo kwa Wema Sepetu imeweza kuwa limekuwa ni jambo sahihi kwa wakati sahihi kuweza kumpata Whozu, kwa kuwa kwa hii spirit ambayo inazidi kuendelea, watu wengi waliweza kulitabiria penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu halitoweza kudumu ndani ya miezi 6, lakini nazidi kuambiwa mpaka this time around penzi halina hata dalili ya kuweza kuachana. Nazidi kuambiwa ndo kwanza wapo katika mipango ya ndoa, lakini pia wapo kwenye mipango mingi sana kuhakikisha kwamba ndoto zao zinaweza kufikia kama vile ambavyo walishawahi kukaa na kutamia moja pia nafasi ambayo wanaamini inawezekana, lakini pia lisemwalo na moja ya walimwengu basi huwa ni mambo tu ya kupita na ni moja pia ya comments mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wa Whozu ameweza kuwawekea 100% kwa upande wa penzi kati ya yeye pamoja na Madam Wema Sepetu, kuweza kusema ukiachana na ndoa basi pia wanazidi kutarajia mtoto wao ambao haikuwahi kutarajiwa kwa upande wa Wema Sepetu, kwa kuwa hakuna mwanaume mpaka sasa hivi alishawahi kufikia ile tamati ya kuweza kumzalisha Wema Sepetu. Inamaanisha kama ulikuwa ni mtihani basi imeweza kushindikana kwa wanaume 90% wote ambao walisha kudate na Wema Sepetu hawajawahi kumzalisha, lakini pia hata dalili ya mimba. Lakini unaambiwa kwa Whozu imekuwa ni jambo jepesi sana, kwa hiyo haijafahamika ameweza kutumia kitu gani au kuna siri gani kwa Whozu. Lakini pia ningependa wewe msikilizaji, pia mpenzi mfuatiliaji wa brandi na kapo ya Wema Sepetu pamoja na mtoto Whozu, ningependa kisha kwamba unazidi kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel ya Hatuboy Media, and this is how we do. So don't forget to subscribe and like, bila kusahau pia na kucomment katika channel.